KUANGUSHA NGOME NA MATEKA KATIKA FIKRA. KUANGUSHA NGOME NA MATEKA KATIKA FIKRA. Haleluya. Vizuri. Sasa nitaomba tufuatane pamoja, tusiachane katika somo hili ili upate kuelewa. Mara nyingi warokole, watu waliomwamini Mungu, wana system moja au wanatambua jinsi ya kupigana vita na kuziangusha ngome za kila aina, ngome za magonjwa, ngome za mateso, ngome za vifungo vya giza, ngome za ndoa, mambo mengi. Haleluya. Na bila shaka walio wengi nafahamu, naposema ngome unafahamu ni nini. Haleluya. Na ikiwezekana muda ukiniruhusu nitadadavua vizuri kupata kujua ngome ni nini. Haleluya. Kuna aina ya ngome ambayo inaitwa ngome inayokaa katika fikra. Ngome inayokaa katika fikra. Na hii ngome ni ngumu sana. Walio wengi waamini wanashughulika na ngome zinazosimama, zinazokaa katika aidha kanisa, ngome inayokaa nyumbani kwako wanashughulika nazo sana, na hata ngome zinazosimama mara nyingi katika magonjwa, ngome ya malazi, ngome ya magonjwa. Lakini kuna ngome kama mizimu, kuna ngome kama pepo wachafu, wachawi na nini, mambo yote ya namna hiyo. Hizo zote ni ngome. Lakini kwa leo nataka nikuoneshe ngome zinazokaa ndani ya fikra, ngome zinazokaa na kuishi ndani ya fikra, na jinsi gani sasa tunavyoweza kuziangusha na kuziharibu zile ngome zilizojificha ndani ya fikra. Haleluya, haleluya. Basi nisikilize. Kuna mtu anaweza kusema mimi nilifungwa ngome, nina ngome. Ngome ni ukuta au ni geti, ni uzio. Ngome ni mahali ambapo pamefungwa, pamezuia, pameweka kizuizi, hakuna mtu anaweza kuingia au kuingilia, mpaka wale walio ndani wanakuwa hawezi kuona, hakuna anaweza kuona au hakuna anaweza kuingia mle kukomboa au kujua kinachoendelea mle kwenye ngome. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngome mtu anaporogwa, wanapomloga mtu, neno ngome unaweza ukachukulia kwamba ni kitu kikubwa. Ni kweli kikubwa, ila kwa mfano wa binadamu ni kama mageti makubwa, ni kama chumba ambacho wamefunga watu mle ndani, kina giza, hakifunguliwi. Lakini pia ngome, mchawi yeye anaweza akachukua nguo ya mtu, akachukua nafsi yako, akachukua cha kwako, akaweka kwenye chupa, anasema mtu huyu nimemweka kwenye hii ngome, nimefunga hatotoka. Alafu wanaanza kuomba, anaenda kwa mganga, kwa kienyeji, nafanyia hiki na kile, lakini nashangaa hali yako inabaki vile vile mara kwa mara. Mara nyingi yule mtu anakuwa ulimweka kwenye ngome. Lakini pia mchawi anaweza akachukua chochote cha kwako, makando kando yako, chochote cha kwako, akachimba shimo, akaweka hicho kitu, akanuiza maneno, akamaliza, kisha akasema nimeweka hili jiwe. Alafu akasema hili jiwe sasa nifanya kuwa mwamba, hata wakemeeje wafanyeje hatotoka. Nimezika mme, nimezika ndoa, nimezika biashara, nimemweka kwenye chumba hiki, nimemweka kwenye mwamba huu. Anawekapo jiwe, lile jiwe analibatiza jina, anasema ni mwamba. Mwamba ulivyo mgumu, usiweza kupasuka, usifanya nini, mwamba usipogusa na chochote kile, na hapaoti chochote kwenye mwamba huu, pasingie chochote kwenye biashara yake, pasingie chochote kwenye mji wake, pasingie chochote. Wanasema huyu ni mwamba. Anamaliza, anafunga. Bwana Yesu asifiwe sana, haleluya. Inaitwa ngo. Lakini pia mchana anaweza akasema nimemchukua mama ile, baba yule, nimewaweka kwenye kabati. Sasa kabati inafunga, utakuta kuna kabati fulani, chumba fulani, aidha mlango wa kabati haufunguliwi, unakaa vile vile, nimemweka humu. Sasa mwingine pia anaweza akasema Tumemweka uvunguni mwa kitanda, tunamweka nyuma mlango. Sasa unashughulika na ile mtu, naomba na pambana, lakini naye anaomba pia. Mara nyingi unakuta ile mtu hawezi toka pale mpaka kwa mamlaka izidio mamlaka yao, ambayo ni kwa jina la nani? Ni kwa jina la Yesu. Haleluya. Sasa kila anayejaribu kufuata kutafuta, anayejaribu kukomboa, anayejaribu labda ingekuwa ni mganga kienyeji na kutafuta namna ya kufanya kusaidia, anakuta kumbe umezindikwa kwa ngome ya kichawi na aliyefunga ni mganga mwingine. Kwa hiyo mganga kwa mganga hawawezi kurogana, hawawezi kuharibiana mambo yao, riziki yao. Haleluya. Kwa hiyo kuna namna anavyoweza fanya ukaipata nafuu, ukapata kama umepona, unapata kama kubarikiwa, lakini hawezi mchawi kumloga mchawi mwenzake kwa habari ya kwamba wanagombania mtu mmoja hivi. Hapana, hawezi kufitiniana, hapana. Kwa hiyo sasa njia zote hizo anazoweka kuweka mahali pale inaitwa ni ngome. Bwana Yesu asifiwe sana. Utasikia mchana sema wote mpata, hawatamweza, tumemfunga mara fulani, inaitwa ngo. Mwingine pia anatafuta mnyororo, anatafuta kama anakufunga mara fulani. Unaona anatembea katika maisha ya binadamu ya kawaida kama mwingine, lakini hawezi kuolewa, hawezi kuoa, hawezi jenga. Sasa anasema tulishamfunga, hawezi kutoka kwao, amefungiwa kwao. Haleluya. Na wale ambao unasikia kwamba anasema kwa lugha ya Kiingereza anasema kwamba agwira maiga, ina maana muwaya wa zamani alikuwa anatumia uchawi wa namna hiyo. Anachukua mtu anamweka chini ya mafiga, kivuli chako, picha za nguo, chochote kile cha kwako kinawakilisha wewe, anaweka chini ya mafiga, anasema kana kwamba ili figa ambavyo haliwezi kutoka eneo hili na yeye hatotoka. Kwa hiyo anachimba shimo, anakuweka chini ya ile figa, anakaa pale. Alafu nashangaa yule mtu muda wa fulani akilala usiku anachemka, anapata kama moto, miguu inachemka, kifua kinachemka, mikono inachemka. Yaani kuna wakati unapata homa za mara kwa mara, pengine wala sio homa, lakini unakutana na moto wa namna fulani, ni kama alisazi fulani hivi, sio alisazi, unachemka. Madaktari anapima haoni chochote, anasema pengine anaweza kusema ni homa za kwenye mifupa, ni homa za kwenye damu, wanasema vitu vingi sana, lakini kumbe ni mchawi amekuweka kwenye mafiga. Kila unapokoka moto, moto unapochemka utachemkiwa kwako baadaye. Haleluya. Sasa ngome za namna hii mara nyingi tunaomba, unashindana, unapindua, unatengua, na hizi ngome za namna hii mara nyingi vinapinduka, vinatoka. Haleluya. Sasa leo nataka kuonesha ngome nyingine ambayo hii ngome imejificha sana kuliko hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu anapomwamini Yesu Kristo, anapookoka, anapofuata maisha ya utakatifu vizuri, ana uwezo wa kuomba hiyo ngome ikatibuka. Ni vile anavyokuwa amefundishwa namna ya kuomba. Kuna kuomba ambako mtu anaweza akaomba anazungumza na Mungu, na kuna kuomba ambako ni maombi ya vita. Haleluya. Sasa ile maombi ya vita ndio anaweza akatengua yakavunja zile ngome. Ukifundishwa vizuri kwa umesimama na Mungu, hiyo ngome inaweza ikatoka, figa linabomoka, mambo yanapasuka, chupa inapasuka, mwisho mwisho. Lakini pia ukiwa pamoja na unamuombezi anayekuombea, hiyo ngome inaweza kupasuka ikatoka. Sasa hii ngome nyingine ambayo imejifunga, ambayo nataka kufundisha leo, ni tofauti na hizo ngome ambazo tumezoea. Haleluya. Ni tofauti na hii ngome. Sasa ngome hii iko kwenye kitabu cha Wakolosai. Wakolosai sura ya pili. Wakolosai sura ya pili mstari wa 8. Sasa hii ngome ndiyo ngome sasa ngumu ambayo mtu anaweza akawa ameokoka, yuko kanisani, ibada inaendelea, maisha yanaendelea, na hii ngome mchungaji anaweza kama amefungwa kwenye hiyo ngome, mzee kanisa amefungwa, kanisa limefungwa, wote waratibu wa kanisa ibadani wanaweza kama amefungwa na ngome ya namna hii. Haleluya. Na hii ngome iko kwenye kitabu cha Wakolosai kama nilivyosema, sura ya 2 mstari wa 8 ninasoma. Mstari wa 8 umeona? Mstari wa 8 nasema, angalieni mtu asiwafanye mateka kwa elimu yake ya bure na madanganyo matupu. Angalieni mtu asiwafanye mateka. Hebu wote tamka, sema, mtu asinifanye mateka kwa elimu ya madanganyo. Haya, ninamalizia, nyamaza. Nasema angalieni mtu asiwafanye mateka kwa elimu ya bure na madanganyo matupu, kwa jinsi ya Mapokeo ya wanadamu, kwa jinsi ya mafundisho ya awali ya ulimwengu, wala si kwa jinsi ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hapa amesema mtu, angalieni mtu asifanye kuwa mateka. Kwa hiyo kumbe mtu ana uwezo wa kumfanya mwenzake kuwa mateka. Hebu wote tamka, sema mtu ana uwezo wa kunifanya kuwa mateka kwake. Anasema kwa elimu ya madanganyo au kwa elimu ya mapokeo ya kibinadamu au kwa elimu ya kizamani. Elimu ya mapokeo ya wanadamu anamaanisha mtu kuishi, mtu kuenenda katika imani, katika wokovu, lakini ukawa umefungwa, umefanywa kuwa mateka. Elimu uliyopewa, elimu ulionayo ni elimu ya kawaida, wala haipiti katika mfumo wa kimungu. Sasa ile elimu kama uliopewa, maarifa uliyopewa, kama ni maarifa ya kawaida ya kibinadamu, basi ina maana yule mtu alichokiingiza kwako, anachoingiza kwako, inakuwa umefanywa kuwa mateka. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivi ninavyofundisha, ninaingiza fikra, ninaingiza maarifa kwako, ninaweka kitu kingine kwako ambacho kinakwenda kuondoa kile ambacho ni elimu ya mwanadamu, kile ambacho ni kimeharibu fikra zako. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa iko hivi. Kwa hiyo mtu anaweza kumfanya mwenzake kuwa mateka kwa elimu ya madanganyo kama Biblia ilivyosema. Haleluya. Anaweza akawa ni mme akakupa maneno, akakupa elimu ati kwamba ni maarifa, ni mbinu, lakini ikawa ni mbinu ambayo ni mbinu ya kibinadamu, ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia anasema, na angalieni mtu asikufanye kuwa mateka kwa elimu ya kizamani au mapokeo ya kibinadamu. Ina maana tabia za kibinadamu ambazo si tabia za kimungu. Kwa hiyo tunatakiwa tuishi maisha takatifu au tuenende sawa sana na tabia za kimungu, tusienende katika tabia za kibinadamu za kawaida. Kwa hiyo wengi tumeangamia, wameangamia, wamekosa mamlaka, tumekosa nguvu, tumekosa uwezo kwa sababu ya kile kilicho ndani ya mtu alichowekewa. Hicho ambacho kiko ndani yako kinakupelekea kujikuta hauna mamlaka ya Mungu, kinakupelekea kujikuta hauna uwezo na ulinzi wa Mungu. Wewe unabaki kuwa ni mtu wa kawaida kwa sababu ya elimu uliyopewa ndani. Lakini unapopewa elimu nyingine unakuwa umetoka kwenye hiyo mateka ya kibinadamu, mateka ya elimu ambayo si ya kimungu, unaingia katika elimu ya kimungu. Basi mtu yule atapewa uwezo, mtu yule atapewa mamlaka, mtu atapewa ulinzi wa Mungu, mtu yule atajaza Roho Mtakatifu kwa namna moja nyingine, kwa sababu sasa elimu alionayo ni elimu ya kimungu, maarifa alionayo ni maarifa ya nani? Ya kimungu vile vile. Lakini pia kazi ambayo tunaifanya kiutumishi, ya kihuduma, haleluya, na upande wa pili ulimwengu wa giza wanashughulika pia na sisi kuhakikisha mchungaji kanisa alilonalo asiwape elimu ya kimungu. Wanachukua ile asili ya kimungu wanaiondoa ndani ya mchungaji. Sasa mchungaji atabaki na kutaniko, watu wanaingia ni wengi, wanaingia wanatoka, ni kama siku ya kutaniko tu, kwamba yani siku ya ukumbi tu wanakutana, Jumapili mali mmekutana, lakini hakuna anachofahamu mchungaji katika ulimwengu wa roho wa nguvu za giza anafanya nini. Lakini vile vile na washirika na wao vile vile anabaki kusema naabudia pale, nainama pale, nainuka, natoa pale sadaka zangu, najitoa pale, nawezesha, nimechangia pale. Anachangia, lakini kitu anachokijua hata wakati mwingine sadaka yake pamoja na kuchanga, pamoja na kujitoa na kuabudu pale, hakuna majibu. Anaweza akateswa, akadhulumiwa haki yake, anaweza akashambuliwa na nguvu za giza. Ni kwa sababu ile mtu mchungaji anakuongoza, amekuweka katika elimu ya kidunia, mapokeo ya binadamu. B, inawezekana pia ikawa ni wewe ukakaa vile vile. Kwa sababu gani? Ndani yako unachofikiria, unachowaza kiko tofauti na namna unavyoishi yako tofauti na elimu ya kimungu. Basi naishi maisha elimu ya kidunia. Basi mtu huyu anayefundisha uliye naye, yale unayopokea yanakufanya uendelee kuwa katika chini ya mateka. Makofi kwa Yesu. Nini wa tisa anasema, maana katika yeye Anasema maana katika yeye unakaa utimilifu wote wa Mungu kwa jinsi ya mwili. Mstari wa 10, nanyi anasema na ninyi mmetimilika katika yeye aliye kichwa cha enzi yote na mamlaka. Mstari wa 11, 11 anasema katika yeye mmetahiriwa kwa tohara isiyofanyika kwa mikono, kwa kuvua mwili wa nyama, kwa tohara ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Amesema hivi, katika yeye Kristo tunapopokea elimu ya kimungu, elimu ya kiroho ambayo si ya kibinadamu, anasema hivi tunakuwa tumetahiriwa, tumegeuzwa. Anasema tunakuwa tumeondolewa ule mwili wa kawaida, asili ya kawaida, lakini si kwa kutahiriwa kwa mikono ya kibinadamu. Anasema kwa teknoloji ya Kikristo ya kimungu. Ni ipi? Ni katika kupewa elimu itokanayo na Mungu. Makofi kwa Yesu. Ya kimungu, atembei sawa sana neno la Kristo na maisha ya utakatifu. Mtu wa namna hiyo basi atabaki kuwa ni wa kawaida, hajafanywa kuwa tohara, hajabadilishwa, ule mwili hajauvua. Kwa hiyo ule mwili unaweza ukarubwa kama kawaida, ule mwili unaweza ukashambuliwa, ile roho inaweza ikakamatwa, biashara ikakamatwa, maisha yakatekwa, akazumbuliwa. Kwa sababu gani? Kuna mtu mwingine aitwaye mchawi, Bwana Yesu asifiwe sana, ambaye anatakiwa asimame akufanye kuwa mateka. Mstari wa 8, narudi nyuma. Angalieni mtu asiwafanye mateka kwa elimu yake ya bure na madanganyo matupu. Angalieni mtu asiwafanye kuwa mateka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wale wachawi sasa wanachokifanya, unashangaa unafanya biashara lakini biashara yako ilichowekwa mateka. Unashangaa umeolewa lakini ile ndoa hakuna raha ya ndoa, hakuna amani, hakuna maliziano. Unashangaa afya yako jinsi ilivyoanza nayo sivyo ulivyo sasa. Unashangaa umefungua huduma kama hii, kanisa kama hii, lakini watu hawawezi simama, hawawezi endelea, wala hawawezi kumjua Mungu. Ndani ya kanisa uovu upo pale pale, ndani ya kanisa ndio kuna mafarakano, ndani ya kanisa ndio kuna mapatano, ndani ya kanisa ndio kuna magonjwa, ndani ya kanisa kuna uharibifu mwingi sana. Sisemi kwamba kanisani hawapo watu wenye dhambi, wapo wenye dhambi, lakini lazima pawe na kiasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sasa unakuta sasa maisha ya mtu yaliyo mengi sana wametekwa na mtu. Yale ambaye anakushambulia, yale ambaye kupata, kuna mtu nyuma yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ukiona ajali ya kichawi, ukiona magonjwa ya kipepo, pepo mchafu, nguvu za giza, wale ni nguvu za giza, lakini nguvu za giza haziwezi kumvaa mtu kama nyuma yako hakuna aliyesimama kusukuma lile tatizo lije kwako. Shike mkono mwenzako, mwambie kuna mtu aliye nyuma yako ndiye aliyekufanya mateka. Basi sasa nabaki kusema kilima ije kwangu. Haleluya. Kicheko cha familia, amani ya ndoa ije kwangu, wasicheke, wasifurahie. Riziki yake mwanamume asimpe mke wake, haki yake mwanamke asimpe mume wake. Unashangaa watu tunaishi lakini kwenye maisha ambayo ni ya umateka. Kile unachofikiria nikifanye, ningefanya hii ndio haki yenyewe, hii ndio mapenzi ya Mungu. Huwezi fanya jambo hili lingefanikiwa, lakini unashangaa unapita bure si mzima. Unapita bure kwenye biashara hii. Unashangaa hakuna kinachoendelea. Kwa sababu gani? Kuna kuwepo mtu ambaye amekufanya kuwa mateka ya. Makofi kwa Yesu. Makofi kwa Yesu na vigelegele. Sasa amekosa uzao. Amekosa nini? Amekosa uzao. Sasa upande wa pili anaweza akawepo mtu mwingine pia, kila anapopata ujauzito mimba inatoka. Hizo mimba zinazotoka ni sadaka, ni kafara. Kuna kuwepo mtu ambaye amekufanya mateka. Kila unapopata mtoto akatoka, mimba ikatoka, mtoto akafa, wewe ni kafara, ni kama mti anavuna kutoka kwako. Yeye amekuweka wakfu au amekuweka labda tungesema mateka namna hiyo. Yaani kila unapopata chochote kiende kwake, inakuwa ni sadaka yake. Ni damu inatoka kwa wakati wa kuzaa, damu hiyo inakwenda kule, ni kafara yake. Wewe amekuweka namna hiyo, umpatie mapato, umfanye kufanikiwa. Lakini pia mtu anaweza akawekwa mateka, mwanafunzi akafanywa kuwa mateka. Kidato cha kwanza cha pili akili anayo, lakini baada ya muda unashangaa ufahamu na mtoka ile mtu.
Kwa nini yule mwanafunzi amepoteza akili? Wakati mwingine watoto wetu wanawekwa mateka. Sasa baada ya kwamba afanikiwe, aendelee vizuri, ahitimu vizuri, afaulu mitihani yake na vipindi vyake, anapotelea humu katikati, kuna akili alizokuwa nazo zimewekwa mateka kwa ajili ya mtu mwingine, kwa ajili ya mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Akili zake mtu huyo, mtoto huyo amepelekwa mateka kwa ajili ya mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu mwingine mchawi anaweza kufanya mateka ndoa yako, ndoa akakufanya kuwa mateka. Ndoa hii niliiteka. Kila unachopanga, kila unachofikiria kufanya, kila mpango wa mume na mke unapanga kinatakiwa kijulikane, maana ameweka kamera pale, ameweka vinasa sauti. Kila unachokipanga kinakwenda kule. Umefanywa kuwa mateka kwa ajili ya mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sio hilo tu, pia inaweza ikawa ni mke au mume akajikuta hana raha na mke wake, hana raha kabisa na mapenzi na mume wake, lakini wewe umefanywa kuwa mateka. Kuna sehemu nyingine umeposwa, kuna sehemu nyingine anasema umeolewa, huku na nyumba ya mji umo kama kwenye nyumba ya kupanga, alafu na ile mwanamume hakutambui wala kujui, umefanywa kuwa mateka ya mtu mwingine. Kuna mtu ananielewa mpaka hapo? Sasa nasema hivi, kifungo hiki, mateka hii, gereza hii, ngome hii ni ngome ambayo mara nyingi inakuwa imefungwa katika fikra za mtu. Ujumbe wetu unasemaje? Rudia tena. Kuangusha ngome na mateka katika fikra. Angalia kitabu cha Wakorintho wa pili. Wakorintho wa pili. Wakorintho wa pili. Tutasoma sura ya 10. Wakorintho wa pili sura ya 10, ninasoma mstari wa 3. Ninasoma mstari wa 3 mpaka mstari wa 6. Mstari wa 3 mpaka mstari wa 6. Anasema, maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Maana ingawa tunaenenda katika mwili, tunaishi katika mwili, lakini hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Mstari wa 4 anasema, maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome, hata kuangusha ngome. 5, tukiangusha mawazo na kila kitu kilichojiinua, na kila kitu kilichojiinua, kijiinuacho, kilichoinuka, kijiinuacho na juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikira ipate kumtii Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Akasema vita yetu haiwi katika ulimwengu wa mwili, ingawa japo tunaishi katika mwili, lakini tunapoingia katika pigano, tunapoingia katika kuvunja zile ngome, akasema vita yetu hatupigani katika mwili, bali tunapigana kupitia silaha za kiroho, katika mfumo wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Silaha zetu zina nguvu ya kuvunja ngome za mateka, kuvunja elimu na kila kijiinuacho katika kazi ya Mungu. Anasema pia hata kuziharibu fikra ambazo zimesimama kinyume na mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa sasa ndo kuna shida ambapo naweza nikakuacha wakati nafundisha usielewe nafundisha nini.
Tuna system moja ambayo tunakuwa tukiomba tukishindana, tunasema tunavuruga, tunavunja, tunabomoa, tunasambaratisha kwa jina la Yesu, mwezi na kata kamba. Haleluya! Ni sahihi, uko sahihi, mpigie Yesu makofi. Makofi kwa Yesu na vigelegele. Haleluya! Sasa kuna ngome, kuna umateka, kuna vifungo vya giza vinavyobomoka, vinavyoondolewa kwa silaha na mfumo na teknolojia ya namna hiyo, yanaharibikaga. Moja, kuna ngome ambayo nakufundisha sasa, hii ambayo imefunga katika fikra. Kuna ngome zinafunga katika mwili, zinafunga katika afya. Kuna ngome ukiomba namna hiyo, ukishinda namna hiyo, zile ngome huwa vinakatika, vinatuacha. Haleluya, vinaregea. Silaha zetu sio katika mwili kwa upanga na mkuki, anasema hapana, bali tunaenda kiroho katika kuomba, ni sawa. Ila sasa nataka kufundisha aina nyingine ya pili. Aina ya pili iko hivi: kuna uwezekano pepo mchafu, nguvu za giza, mchawi akafunga eneo la fikra, eneo la mwili imemweza, lakini upande wa fikra akasimika pale kitu kinachoitwa ngome. Sasa namna ya kuivunja ile ngome ambayo mchawi anaipitisha katika eneo la fikra, jinsi ya kuivunja, jinsi ya kuiondoa hiyo, sasa haivunjiki, haitovunjika katika kushindana tu peke yake, inavunjika katika kusikia neno la nani? Neno la Mungu. Hiyo ngome inakuacha katika kubadili fikra, hiyo ngome inachomoka katika kupewa elimu nyingine. Akasema hivi, angalieni mtu asiwateke, asiwafanye mateka kwa elimu. Haleluya! Sasa kwa hiyo ili uivunje ile ngome mpaka utakapoondoa ile elimu ya kwanza, utakapokataa yale maarifa uliyopewa ya kibinadamu ya kawaida, sasa ukabaki kusimama na kuenenda sawasawa na elimu ya Kikristo, elimu ya Kimungu. Namna hiyo, kwa jinsi hiyo, utakuwa umeibomoa na kuiharibu ngome iliyojificha ndani ya fikra. Ngome iliyojificha ndani ya fikra haiondoki kwa kushindana, kwa kusema napiga, ninaangusha, ninabomoa. Hiyo ngome iliyofunga kwenye ufahamu, kwenye akili, iliingia aidha kwa kusikia maneno ya mtu, iliingia aidha kwa kutazama jambo ukasema hili liko namna hii, lakini hiyo ngome iliingia pia kupitia pepo wachafu wanapokuingizia fikra nyingine. Haleluya! Sasa hiyo ngome haitotoka wala haiwezi toka mpaka utakapokutana na mtu wa kukufundisha elimu ya Kikristo ambaye sio mapokeo ya kibinadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa mfano, mchawi anaweza akakuta kwenye biashara akachukua pesa yako, akachukua kimojawapo katika mradi wako, wanaenda wanaroga hicho kitu. Naongea na mtu, wanaroga hicho kitu, wanazindika, wanamaliza. Kwa hiyo mchungaji anaweza akakuombea ukapona. Wewe mwenyewe kama umesimama, umeshapata daraja kubwa, umeimarika, unaweza ukaomba mwenyewe ukashindana, vifungo vya giza vikakuacha. Haleluya. Lakini mchawi huwa ana njia nyingine, anapita mlango mwingine unaoitwa fikra. Kanuni ya Mungu, ili mtu abarikiwe lazima ajitoe. Kwa hiyo anachokifanya mchawi ili akulaani, ili akuweze, anatuma silaha ya mawazo katika fikra, usimame kinyume na mapenzi ya Mungu katika utoaji wako. Naongea na mtu? Lakini pia Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Iko hivi, mchawi ana uwezo wa kuona kwamba mafanikio yako yanapita yanatoka baada ya kuwa umeombewa. Tuko sawa? Sasa akaona daraja linalofuata jingine, umeanza kupiga hatua na kujiombea, unaanza kupiga hatua na uzuri ibada, unaanza kupiga hatua unaandika, unaanza kupiga hatua unafuatilia masomo, na kile ambacho unajifunza unakiweka kwenye moyo. Yeye anachokifanya anakufunga fikra, usione kama ndani ya neno la Mungu kuna nguvu na power. Anafunga fikra zako usione umuhimu Wa kusikiliza ujumbe na kupiga hatua kufanya kazi. Tayari ile mchawi akishakamata akaweka mawazo elimu, anasema angalieni mtu asiwafunge na kuweka mateka kwa elimu yake ya kibinadamu. Kwa hiyo mchawi yeye huwa wanatumaga roho chafu, mawazo mabaya, fikra mbaya. Zile fikra zikishaingia ndani, sasa zile nyanya zako, vitunguu, nguo zako, kabeji, chochote unachouza pale, kahawa unazouza, hali zinaweza zisifungwe. Ila sasa wakafunga fikra. Usiamini katika kujitoa, usiamini katika ibada, usiamini katika kuomba. Kwa hiyo wengine anaweza kaenda kwenye kuomba, wewe usiingie kwenye kuomba. Wanaomba lakini wewe hauamini kama nikizungumza na Mungu napokea majibu yangu, nikisema na Mungu napokea upako, nikisema na Mungu nageuzwa kuwa moto, nikisema na Mungu nguvu ya Mungu, mamlaka ya Mungu inakuwa juu yangu. Kwa hiyo najikuta mtu sasa yeye katika imani ya kuomba haipo. Imani ya kuomba, mwili wako, asili yako inabaki ni ya binadamu wa kawaida. Maana mtu tiwa nguvu huwezeshwa kwa njia ya maombi, au pia imani ya mtu huongezeka kwa njia ya kusikia neno na nani. Kwa hiyo watakamata fikra zako, huoni muhimu wa ibada, huoni muhimu wa neno la Mungu, huoni sehemu ya kuomba, unabaki kuwa mtu wa kawaida. Haleluya! Wanajua katika sehemu ya ardhi yako, wanajua katika sehemu ya biashara yako, pasta ana uwezo, ataweka mikono, kile kifungo kinakatika. Sasa la kufanya, tufiche ngome katika mawazo yake ambayo ni fikra. Umekufunga, amemaliza. Maana kwa mfano kama andiko linasema kwamba amelaniwa mtu amuibiaye Mungu zaka, amelani. Mungu akishaachilia kitu hicho, wala pale hakuna habari ya mchawi. Yaani laana inatakiwa kupate, uharibikiwe, kwa sababu kwamba wewe umekwenda kinyume na nani. Sasa eneo hilo wanajua tukiweka mikono tukitamka toka pepo, pepo pale hayupo wala pepo hatotoka, ila yule pepo amejificha katika ngome, katika fikra. Kwenye fikra ni mtu kumweka darasani na mtu kumfundisha na mtu kujitambua, natakiwa niyasikie haya na niyafuate. Makofi kwa Yesu na vigelegele. Katika jina la Yesu. Sikiliza. Haleluya. Mtu mmoja, haleluya, alienda kwa daktari, ameombewa. Kwanza kabla hajaombewa alipita kwa madaktari kwa malazi yake, magonjwa yake aliyokuwa nayo. Sasa kila daktari anapopima akabadilisha dawa, akaleta hiki, pressure iko pale pale, magonjwa ya moyo yako pale pale, sukari iko pale pale, uvimbe kwenye kizazi, kwenye tumbo yako pale pale, yako pale pale. Haleluya. Sasa madaktari wakawa wanamwambia kwa ugonjwa huu huwezi pona. Haleluya. Huwezi kupona, labda uende India. Uende wapi? India. Sasa daktari vile vile anapomwambia mtu akasema uende uandae mambo ya kwako, kama unakula ule, we ni wa kuondoka, ni wa kufa. Hiyo ni elimu. Daktari ameingiza kitu ndani yako. Naongea na mtu? Ehe, yule mtu alichokisema umekisikia, kinaingia kwenye fikra. Tayari kinachorwa, tayari kinatiliwa muhuri, tayari hiyo ni ngome moja kwa moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Aha. Wanapokuwa wakiomba, wanapoombewa, unapoombewa, sasa ile ngome au yale mawazo, daktari aliyevaa kanzu, amevaa mazoeo yake na vipimo vyake. Sasa kwa sababu alikuambia huwezi pona, hata ukienda popote kuombewa unaweza usipone. Kwa sababu gani? Kuna ngome ndani ya fikra inakwambia daktari alisema sitapona. Hiyo inaitwa ngome iliyofungwa kwenye fikra, mpaka utakapopata mtu mwingine akuambie inawezekana kupona bila kwenda India, alafu yale uyafute, uingize fikra nyingine. Haleluya. Sikiliza. Bibi yako, shangazi yako, toka alivyokuambia mama mkwe kwamba umenitusi, umenitukana, umenifanyia jambo hili, ninachokueleza hutokaa kwa mwanangu, labda kama si mwanangu niliyemzaa mimi, madhara matatizo yatakupata. Sasa yale madhara, ule ulimi, ule mdomo Ni laana, ule mdomo ni uchawi. Naongea na mtu, maneno yale yanakwenda kama mshale, yanaweza kujeruhi kwa namna moja nyingine. Nasema na mtu, yanaweza kujeruhi kwa namna moja au nyingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kila unapoamka usiku, unapoamka mchana, usiku, popote unakwenda, unakumbuka lile neno la mama mkwe, unamkumbuka wifi alichokisema kwamba labda kama sio kaka yetu hutokaa kwake. Sasa panapotokea changamoto yote ile, ile ni ngome, ni bacon imesimikwa mle ndani, inakuambia mtokaa hapa mpaka mto. Wakati mwingine wale watu, nisikize vizuri, wanaweza kawa wanatumiwa na mchawi. Mchawi ana uwezo kurusha ujumbe ndani ya bibi na shangazi, ndani ya jirani, ule mtu mjumbe akazungumza kwa niaba ya mchawi, lile neno likae na likajae ndani yako. Sasa hii inaitwa ni ngome, mpaka utakapokutana na ujumbe mwingine kuvunja hiyo ngome kwenye fikra, na wewe ukakubali kuifuta hiyo, ukaingiza jambo jingine ambaye sio mapokeo ya mwanadamu, yani mapokeo ya kimungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Daktari anasema hivi, tunaona ndani kuna uvimbe kwenye mshipa wa kizazi, kwenye ukuta wa kizazi, ukuta umeshinyaa, hauwezi kupokea mtoto, hutozaa. Sisi daktari akienda kule, anapopima yeye daktari anaona ni uvimbe. Haleluya, anaona nini? Ni uvimbe. Wakati mwingine umeombewa ukapata ujauzito, ukienda kwa daktari, daktari anapopima yeye anasema hivi, sioni chochote, naona ni uvimbe, ni uvimbe. Hiyo ni kazi ya mchawi. Kipimo cha daktari hakiwezi kuona kipimo cha kigiza. Naongea na mtu. Teknolojia ya kichawi iko juu ya teknolojia ya kiganga. Daktari wa kawaida hawezi kupima akaona uchawi, hawezi ona matungulu, hawezi ona chochote, mpaka mwingine mtu wa kiroho. Biblia inasema kwamba mtu wa rohoni hutambulika kwa jinsi ya rohoni, na mtu ambaye si wa rohoni hawezi kumtambua mtu wa rohoni. Kwa hiyo wale watu wa rohoni wanatambuana wao kwa wao. Sasa hapo wakati nimesimama, mtu wa rohoni ambaye ni mchawi anasema vita yenu si katika ulimwengu wa mwili, bali ni katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo wale wachawi wao, kama nilifundisha Alhamisi iliyopita, wale wachawi wanageuka sasa, wanatoka mwilini wanaingia rohoni kupigana na warokole. Haleluya! Sasa na wewe ili kupigana naye lazima uwe ni mtu mwenye kujua teknolojia ya kugeuka kutoka mwilini unaingia rohoni kwenda kupigana naye. Haleluya, haleluya. Lakini kwa sababu wewe hujui, hujafundishwa njia ya kupigana vita ya kiroho, unabaki wa kawaida. Yule mchawi atakutesa, atakusumbua, atakurudia, atakuvamia. Yaani kamba inakatika anarudisha kama anafunga tena. Kwa sababu mtu wewe mwenyewe akili zako, ufahamu wako, fikira zako, mle ndani kuna kitu alichokiweka ndani. Kwanza wewe mwenyewe unaamini kwamba siwezi kujiombea, unaamini wewe mwenyewe siwezi kupona, unaamini wewe mwenyewe sina power, sina nguvu. Kwa sababu gani? Ni elimu na utakatifu ulionao ni ndogo. Sikiliza, Bwana Yesu asifiwe sana. Dada mmoja yuko hapa, Bwana Yesu asifiwe sana. Yule dada anasema, mchungaji, daktari amepima, alivyonipima anasema ile mimba, ule ujauzito hauoni, daktari hawezi kuona. Naongea na mtu hapo. Sasa sikiliza, yeye mchana anachokifanya anakusukuma nenda kwa daktari kwanza, ili aondoe fikra za mimi ni mjamzito, aondoe fikra za mimi nimepona ulcers au kansa. Sasa daktari akipima anaweza aone lile jambo lipo, hasikii maumivu mtu. Hata wakati mwingine mtu anaweza kaona mimba ipo inaendelea, haleluya, lakini pepo mchafu ile aharibu ule ujauzito, anachocheza nacho kwanza, anacheza na fikra. Naongea na mtu. Sasa ile fikra unapokupa majibu hakuna chochote mle ndani, umepewa na watu wawili, mmoja ni daktari, mwingine ni mtu wa rohoni ambaye ni Mungu, au mtu wa rohoni ambaye ni daktari au mtumishi wa Mungu aliyekuwa na kuombea na ameona kitu au kuna jambo umelishuhudia wewe mwenyewe. Mimba iko hivi miezi 5 6, lakini daktari anasema hakuna chochote, hii ni gesi, ni vyakula viko tumboni. Anaona tumbo, anaona umekula. Naongea na mtu hapa. Sasa Ile neno la daktari, kwa sababu wengi wametekwa na kanuni za kibinadamu. Ile neno daktari mtu analiamini. Ukiliamini hilo neno kwamba hakuna chochote ndani, hicho ndicho moja kwa moja kinachopiga muujiza wako. Sana. Miezi 5 au 6, ujauzito utakuja, utauona. Unapima kitu ambacho uko nacho kabisa, unakiona kwamba kipo, waseme hapana, si hapana, lakini na hilo unaposikiliza hicho kitu akisema hapana, ukaondoka umenyong'onyea, hakuna chochote tayari. Yule pepo mchafu ameingiza fikra ndani. Fikra ikishaingia ndani, hiyo ni ngome moja kwa moja. Unakumbuka daktari alivyosema. Bwana Yesu asifiwe sana. Daktari alivyoniambia. Lakini pia kuna ngome za fikra ambayo wala si daktari amesema, ila wakati umelala pale, wakati umepumzika, unasikia mawazo yanasema. Huwa wanatumaga roho wachawi, mawazo yanakuja yanazungumza, hapa huyu mwanamume sitamweza, huyu mwanamke sitamweza, hii biashara sitaiweza, mimi bora niache, mimi bora nijinyonge. Ni fikra, ni ngome imekaa ndani ya mtu, na ikisha kaa ndani mpaka izae matunda yale mabaya. Kwa hiyo jinsi ya kuiangusha hii ngome na fikra hii, unatakiwa usikilize neno la Mungu, uwe ni mtu mwenye kufuatilia ujumbe wa Mungu. Hizo fikra unaziacha, hizo fikra unaziangusha kwa kusikia, si katika kushindana tu peke yake. Haleluya, haleluya, haleluya! Hiyo sasa inaitwa ngome iliyofunga ndani kwa ndani katika ufahamu, katika fikra. Mchungaji anaweza anahudumu, ana kanisa kubwa, ana kanisa dogo, lakini mchungaji ana kifungo ndani ya mwili wake, ana kifungo ndani ya ufahamu wake. Yeye aamini kama ataweka mikono juu ya mtu jambo likawa. Hawa nimetoka kuwatamkia, hawa ni momba. Lakini vile vile hapo wakati umebeba sadaka hizi tunatamka, mimi sitazami habari za mtu amedondoka hajaondoka chini, na naamini kitu kimoja, kwa jina la Yesu na kitu kimeondolewa. Fikira zangu haziamini kwamba mpaka mtu atakapo ninaamini. Sasa kumbe na wewe unangoja utakapoona umedondoka chini. Siari katika fikra umetekwa, kuna mtu ameteka fikra yako. Asiamini katika kujitoa, asiamini katika kuinua sadaka yake, akiamini kama kuna jambo limefanyika. Sasa hiyo inaitwa ngome ya umaskini, ngome ya uchumi, ngome ya kufungwa usifanikiwe. Wewe fikra zako zenyewe zinasema hakuna kinachofanyika, hakuna kilichofanyika. Katika fikra kuna kuwepo ngome, lakini alizia kwa hizo duka lishafunguliwa, ila ngome hiyo imefunga kwenye fikra. Haleluya. Sasa hiyo ni teknolojia ya kuzimu, wachawi anaitumia kufunga fikra za watu, mpaka wazee wa kanisa, mpaka wachungaji. Hakuna chochote. Unakuta mchungaji kakamatwa fikra na amewekwa mateka katika elimu ya kawaida ya kibinadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hiyo inaitwa ngome inayokaa katika fikra. Sasa namna ya kuivunja, jinsi ya kuvunja, silaha zetu ni za kiroho katika imani na katika utendaji wa kukataa hiki kibaya ukachukua kitu chema. Namna hiyo umevunja hiyo ngome ya fikra. Haleluya. Mstari wa 5 tumefika. Angalia kitabu cha Waraka wa kwanza wa Yohana. Waraka wa kwanza wa Yohana. Waraka wa kwanza wa Yohana. Kwa hiyo sije ukasema kwa kushindana ninazivunja fikira. Ngome hii haivunjiki, bali ngome inavunjika kwa kufuata kanuni au protokoli za Mungu. Unaiharibu na kuvunja ngome iliyosimama ndani ya fikira. Waraka wa kwanza wa Yohana, na tuanzie sura ya Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 8. Sura ya 3 mstari wa 8. Sura ya 3 mstari wa 8 naanzia.
Anasema atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Atendaye dhambi ni wa Ibilisi. Haleluya. Kwa hiyo kazi ya Ibilisi ili aweze kukupata, anaiba kitu hiki, anachukua jambo hili, anaondoa kwako. Mlokole wa sasa walio wengi hawaamini kama akitenda dhambi, kama akiwa ni mtenda dhambi, haamini kama ni mlango wa pepo wachafu kuingia. Ni fikra, ni ngome. Sasa neno ngome nimekueleza mara ya kwanza, ni kizibo, ni kizuizi. Hakuna anayeweza kuingia kukusaidia, hakuna anayeweza kukukomboa, hakuna anayeweza kuziwa asiri kinachoendelea kwako, hakuna anayeweza jua mateso ulionayo. Umewekwa kwenye ngome. Sasa hii nayo ni ngome. Fikira za mtu zikizoea dhambi ni ngome iliyo ndani ya fikira ya mtu. Yeye ni mtenda dhambi, yeye dhambi za kawaida anaona basi maisha yanaendelea, kwake dhambi ni kawaida. Hii ni ngome iliyofungwa kwenye kichwa, kwenye ufahamu wa mtu, anaenda kufanya dhambi. Kwa hiyo shetani au pepo wachafu, wachawi, maadui wanachungulia na kuona kwamba mtu huyu ana dhambi fulani, ni wa kwetu, tunaweza tukaingia na kutoka kama tunavyoweza. Kwa hiyo hiki kifungo Ibilisi anasema ni wa kwangu. Mstari wa 8, atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa, ina maana aliletwa, alitolewa sadaka ili azivunje kazi za Ibilisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wote, ina maana muaminio Kristo Yesu, wameagizwa kuacha dhambi. Hiyo inakupa picha, unapoacha dhambi, kazi za Ibilisi umezifanya zivunjike. Unapoendelea na dhambi, basi uko kwenye grupu na kikundi cha atendaye dhambi ni mwana wa nani? Shike mkono wenzako kumuuliza, wewe ni mwana wa nani? Hii sasa ni ngome. Mchungaji anaweza kapambana na maradhi yako, anaweza kapambana na dhambi yako, anaweza kapambana na changamoto yako. Vile vifungo inaweza vikatoka, baada ya muda vikakurudia tena, vikakuvaa. Kwa sababu gani? Vina mlango ambao ni ngome, kuna baikoni ndani, kuna alama yao, kuna sehemu yao, au pepo wachafu, nguvu za giza, maadui. Yani wewe ni wa Ibilisi. Sasa ngome hii namna ya kuivunja ni kwa kuacha kutenda dhambi. Dhambi yako aiza iko kwenye upande wa ndoa, acha. Dhambi yako iko kwenye upande wa ndugu jamii waliokuzunguka, acha dhambi hiyo. Dhambi yako hiyo inapita katika kitengo cha biashara, acha dhambi. Dhambi yako iko kwenye ulimi, acha dhambi hiyo. Dhambi yako iko kwa kati ya mke na mme, wanandoa, kuna ubatilifu mle ndani, kuna kitu masa kati yenu wawili, amtendeaini mema, ni dhambi. Basi pepo mchafu adui anaingia kwenye ile ndoa, watu wale wawili, watoto watatafunwa, watoto baba na mama watatafunwa, watamezwa, kwa sababu kwenye swala la ndoa kuna chokochoko, kwenye swala la ndoa hakuna mahusiano, hakuna mahusiano mazuri, kwenye kati ya mume na mke kuna magomvi, watoto wenyewe wapo ndio sema. Kwa hiyo pepo mchafu anaingia ngome yao, watu waseme toka, navunja, naharibu, nakemea, na angusha chini. Namna ya kuvunja hiyo ngome ni kuacha ile dhambi kwenye ile ndoa. Haleluya. Katika jina la Yesu Kristo, achia biashara yangu, achia mradi wangu. Hapo kuna ngome, atendaye dhambi ni wa Ibilisi. Dhambi ipi? Ya malimbuko. Dhambi ipi? Ya zaka.
Dhambi ipi katika biashara yako? Kuna nini kinachoendelea? Hiyo ni ngome. Kwa hiyo hiyo ngome ilipofungwa, hata ubomoje, bomoa, tuna bomoa, ngome ya umaskini bomoa, ngome ya magonjwa bomoa. Ile mchawi ameweka pale malazi ili pesa yenu inakwenda, hela yenu ipotee. Kuna malazi eneo hiyo, kuna jambo litakiwa kufanya ili kuibomoa hii ngome. Kwa hiyo ngome zingine hazibomoleki katika kushindana, hapana. Wameshika kitu kimoja na choma choma. Kuna vinavyochomeka kupitia njia hiyo, kuna vingine havichomwi kupitia njia hiyo, mpaka ni kuacha dhambi ili usajili wa kwamba wewe ni wa ibilisi wakufute kule akose, wamtafute mzee wa kanisa Semasi akose, yeye si wa ibilisi, kwa sababu anajilinda, anajitahadharisha na kitu kinachoitwa dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya! Makofi kwa Yesu na vigelegele. Katika jina la Yesu. Huyu dada mmoja anataka mchumba, anataka olewe. Mchungaji, niombee nipate mchumba. Maombi yakaanza, maombezi yakaanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini baada ya muda wale pepo wachafu wachawi wana mbinu kwenye maabara yao. Sasa tumtumie kijana. Kijana atakapokutana naye, wanaposhia ile tendo la ndoa, yani wanapungamanishwa mwili, yule mchawi wao aliyekutana na wewe, yule Freemason aliyekutanishwa na wewe, yani hapo unapokaa una mme, una kijana. Naongea na mtu, unakuta tayari wewe una kijana, wanasema hivi, yani unapongamanisha mwili wako na malaya, na wewe pia ni kahaba. Kwa hiyo kama unganisha mwili wako na mchawi, na wewe pia umeunganishwa na mchawi. Haleluya. Ndoa nyingine zinakataa, zinagoma, zinagota. Alishaolewa zamani, hata sasa alipoolewa, ndoa yako ni vita, ni changamoto. Kuna mahali ulikopita mwanamme, ulitembea na mwanamke wa kichawi, ulitembea na mwanamme wa kichawi. Ni agano, ni patano limeungwa. Teknolojia iko hivyo kwamba wamefanyika kuwa mwili mmoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Na bado unashangaa yule mtu hata kama kwenye ndoa yake bado ana tabia ile ile yenyewe, sio yeye. Kuna mtu ulikutanishwa naye. Hata wakati mwingine kwenye ile ndoa hawezi kusikia kama anampenda mke wake, hapendi mwanamume, anamwona kama takataka. Pengine kuna agano lifanyika kupitia njia hii, namna ya kuvunja gereza hilo au hiyo ngome iliyofungwa ni namna ya kuacha hiyo dhambi. Unapoiacha hiyo dhambi, yule asimamaye katikati kwenye kitanda, yule asimamaye katikati ya mume na mke kuzuia, hatoweza, maana atendaye dhambi ni wa ibilisi. Sasa mimi si wa ibilisi tena, sitendi dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Piga kelele, sema mimi si wa ibilisi tena, mimi si wa ibilisi tena. Ibilisi akiingia kwenye biashara, shughuli yake ni hii: aharibu ile biashara usipate kabati, aharibu hiyo biashara mtoto asiende shule, aharibu hiyo biashara mume mke wasijenge nyumba, aharibu hiyo biashara pasiendelee chochote. Atendaye dhambi ya wizi wa zaka ni wa ibilisi, ndio shughuli yake. Hasa wewe utakapopokea chochote utamuinua Mungu kwenye ulimi wako, Bwana ametenda, Mungu amejibu. Kwa hiyo watashindana na kitu hicho kiwe batili, usimuinue Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuna ushindani mkubwa katika kazi ya Mungu, katika madhabahu ya Mungu, katika huduma ya Mungu. Tuna vita kubwa, tuna upinzani mkubwa. Yuko adui anayepinga watu wasipone, watu wasibarikiwe. Huyo baba, huyo mama, huyo mtumishi anafungua watu sasa wasifunguliwe, ili utukufu wa Mungu usiwe. Kwa hiyo inanipasa na nilazimu sana kusimama na kufundisha hiyo ngome imefunga watu inakukaa kwa namna gani, kwa jinsi gani. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kila mchumba anapotokea, kwa sababu alifanya mahusiano ile mtu, kila mchumba anapotokea wa kweli, huyu anamjua ni wa kweli, huyu si wa kweli. Sasa ile mchumba baada ya muda lazima mkatae. Baada ya muda uchumba utavunjika. Baada ya muda maono yako ambayo pastor anayombea hayataendelea. Kwa sababu gani? Pale unachanganya vitu. No mgusa bila mchanganyikano. Kuvichanganya kuvijua ni vigumu sana. Sasa amechanganya mme wa ndoa anamtarajia muoe, alafu bado pia amechanganya na mme wa kichawi. Kwa ile mme wa kichawi ana nguvu pale ambapo wewe ni wa ibilisi, Mungu anatoka.
Ulipenda kitu kilichofanya maagano na mtu huyo. Mungu anaacha, anakuachia nafasi yako. Hii ni ngome ambayo inakaa ndani ya fikra. Kwa hiyo fikra zako zinapogeuzwa ukaanza kuwaza na kufikiria, ninaacha kitu hiki, nimeacha dhambi, hiyo ngome inavunjika mara hiyo moja kwa wakati mwingine tumeshughulika wachungaji na kuzivunja ngome ambazo weka mikono. Hiyo hii haishughuliki na ngome ya mikono, inashughulika na mtu kusikia. Angalieni mtu asiwateke, asiwafanye mateka yake mwenyewe, kwa elimu, kwa maarifa, kwa maneno, kwa ujumbe, kwa fikira mbaya ambazo ni za kibinadamu. Hapana, vitu inatakiwa viache. Unapoacha hii kitu kakaa, atendaye dhambi ni wa Ibilisi. Sitaki kuwa Ibilisi. Basi ngome imevunja moja kwa moja. Hiyo ngome imebomoka moja kwa ndoa yako. Shetani amekaa, yani mume wangu, yani mke wangu, yani mwifi yangu, yani dada yangu. Ndoa hiyo lazima ivurugike, kwa sababu ndani kuna maovu mnayofanya, mwanamume anafanya, mwanamke anafanya. Hakuna amani, hakuna kusamiana. Roho wa Mungu haingii. Kwa sababu gani? Mle ndani hawatengenezi, ila akitengeneza Ibilisi akitaka kuingia, ni ndoa yangu, ni ndoa, haingii mle. Ni nyumba ya Bwana na ni nyumba ya ibada. Makofi kwa Yesu. Makofi kwa Yesu na vigelegele. Katika jina la Yesu. Mstari wa 9 anasema kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila mtu aliyetokana na Mungu hatendi dhambi. Je, mchungaji, jambo linawezekana mtu asitende dhambi? Dhambi inayosemwa hapa ni dhambi ya kukusudia, dhambi ya kuzoelea. Kila mtu aliyetokana na Mungu atendi nini? Atendi dhambi. Hakika anachokueleza, mtu aliye na roho wa Mungu, aliyesimama na Mungu kabisa, aliyedhamiria sitaki wa Ibilisi na ameokoka, anatokana na Mungu, dhambi ya kutunga, dhambi ya kuandaa, dhambi ya kujipanga hawezi kuitenda kabisa, sidanganya, hawezi kuitenda. Dhambi ambayo ni makusudi na malengo, lengo lake ni kwamba yani anakwenda anaona mwenyewe, anajua ni dhambi, na ikiwezekana ajificha, ikiwezekana hataki yale maneno wajue kama aliyasema, ikiwezekana afiche ile siri, yani ni dhambi anaijua. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeye mwenyewe anafahamu, yani nitamkomesha baba yule, nitamkomesha, nitamsingizia, nitamchafulia, anatengeneza mazingira ya kuchafulia. Ni dhambi ya kusudia. Lakini mtu anayetokana na Mungu, Roho wa Mungu atakwambia hii ni dhambi, acha naye, usiguse, usi. Ni dhambi, anaangalia huku na kule kwamba nichukue simu ya mtu, nichukue pesa yake. Ni dhambi, ni dhambi ambayo anaiandaa, anapiga simu kwa mke wa mtu. Ni dhambi ambayo anakutumia SMS, unaongea na huyo kijana, masikio yako yanasikia na unaandika SMS na unatuma tena siku ya pili ya tatu, yani mnakwenda kukutana mahala fulani. Ni dhambi, sio dhambi? Nauliza, ni dhambi, sio dhambi? Lakini dhambi ndiyo hiyo, ila kuna dhambi za kugutuswa, kuna dhambi kama ajali, kuna dhambi kama tukio limekutokea ghafla tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani sio kwamba umeandaa mazingira, sio kwamba unapenda kitu hiki, yani unapigana nacho kitu, lakini ghafla unajikuta tayari ulimi umeteleza. Haleluya. Haleluya. Ghafla unashangaa ulimi umekwisha teleza. Umerudishia mtu chenji yake, lakini chenji ile umrudishia kuna 2000 imebaki mikononi mwako. Baada ya muda ameshaondoka. Yule mtu atasema ile mama amenibia, mhudumu amenibia. Na huku wewe kwa usemi ya pili unasema kwa kweli nimemuibia, ila sikusudi jambo hili. Kula na kuhesabia dhambi na kweli imebaki na kitu ambacho cha kwako. Hiyo sio dhambi. Kwa sababu gani? Ni kitu ambacho kimeingia kitambo. Sio kwamba umejipanga, umeandaa kupanda ile mbegu. Kwa hiyo mtu atokanaye na Mungu atendi nini? Kwanza yule mtu anayetokana na Mungu, kiwango chako kimpa Mungu nafasi. Roho wa Mungu anazungumza na wewe, ana sehemu kubwa anakataza, ana sehemu kubwa anasi. Roho wa Mungu anasi kubembeleza, usifanye jambo hili, usifanye kitu hiki.
Kwa hiyo ukisikia kuna mara fulani Roho Mtakatifu anasema na wewe, hii ni dhambi, hiki usifanye. Unapokaidi wewe ni wa Ibilisi. Hiyo dhambi inakufanya usajiliwe, hiyo dhambi inakungamanisha kwamba onekane wewe ni wa Ibilisi. Kwa hiyo sasa katika fikra kuna sauti inakuwa inazungumza, fanya, fanya. Sasa angalieni mtu asifanye kuwa mateka. Wale pepo wachafu, nguvu za giza wanakufanya kuwa mateka. Dhambi umeizoelea. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Bwana anakwenda kwa Bwana Charo, nitamwambia nitakurudisha pesa yako mwezi fulani fulani. Lengo la ndani ni lipi? Lengo la ndani ni kwamba ni mdhulumu. Namwambia Bwana na gunia 6, si ana kabisa wala hawezi kulipa. Anajua kabisa deni sitaliweza kulipa, ila anakupiga. Lakini kuna mtu amesema nipa 50, nipe 100,000, 200,000. Iko ndani ya uwezo wake. Na naongea na mtu hapa. Iko ndani ya uwezo wake, 2,000 anaweza kalipa, 3,000 kalipa, kilo 2 za mchele anaweza kalipa. Lakini katika changamoto za hapa na pale kajikuta yani hana namna, inamuuma, anajuta nifanye nini? Pengine naomba toba, nitengeneze namna gani? Sio kama alipenda. Sio kama alipenda. Dhamira ya ndani. Mungu haangalii nje kwanza, anaangalia ndani kwanza. Dhamira ya ndani. Dhamira ndani. Kusudi lako la ndani, ulichokusudia, kilichokupelekea mpaka saa haya, baada ya kuelewa, baada ya kujitambua, umefanya hata kama nikiendelea hivi. Umeshajitambua, lakini bado yuko vile vile. Hiyo inahesabika kuwa dhambi inayoweza kufanya uwe ni wa Ibilisi. Makofi kwa Yesu. Makofi kwa Yesu na vigelegele. Katika jina la Yesu. Kwa eneo hilo mchungaji ana sehemu kubwa, niseme vile, au ndogo ya kukutenganisha na wale pepo wachafu. Haleluya. Ana sehemu kubwa au ndogo ya kukutenganisha na yule ibilisi. Asa sehemu yako unatakiwa kujitambua wewe mwenyewe. Kanisa, Yesu. Makofi kwa Yesu na vigelegele. Katika jina la Yesu. Wewe dada, wewe unajivuna kanisa. Hebu njoo tu. Kuna sio hilo, sio kuna nini? Piga tojo. Sasa sikiliza nikupe ushuhuda wa dada huko. Huyu dada dhambi ili usiwaibiri. Makofi kwa Yesu. Mstari wa ngapi tunasoma? Wa 9 eti. Ninasoma wa 10. Anasema katika hili watoto wa Mungu ni dhahiri. Ina maana wana wa Mungu wanaonekana wazi wa katika hili wana wa Mungu ni dhahiri, na watoto wa Ibilisi nao, na watoto wa Ibilisi nao. Mtu yeyote asiyetenda haki atokani na Mungu, wala yeye asiyempenda ndugu yake. Ina maana atokani na Mungu. Makofi kwa Yesu. Katika jina la Yesu. Mtu yeyote asiyempenda ndugu yake namna hiyo, anasema atokane na nani? Ina maana tungetumia lugha sahihi au lugha nyepesi, anasema sababu hizi za kutopenda ndugu yako, sababu hii ya kutopenda mke mume haitokani na nani? Hii si ya Mungu. Ukiona una hali ya namna hiyo haitokani na nani? Tayari kutofanya hicho kitu, kutofanya mapenzi ya Mungu ni dhambi, basi hicho kitu kinaweza kukusababishia ukawa ni mtu wa Ibilisi. Katika hili watoto wa Mungu ni zaidi Na watoto wa Ibilisi nao, mtu yeyote asiyetenda haki, asiyefanya mapenzi ya Mungu, asiyetembea katika utakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu wa hivyo, mimi naomba nitumie lugha ile utanielewa. Ina maana hiyo hali ulionayo, natamani kuomba siwezi, natamani kujitoa siwezi, natamani uzuri ibada siwezi, natamani niwahi siwezi, natamani simame kiwango fulani kama fulani siwezi. Anasema hiyo hali haitokani na nani? Haitokani na Mungu. Sasa ili itokane na Mungu au hiyo hali uivunje, ni katika kusikia na kufanya maamuzi. Tangu leo naanza kutenda haki, naanza kufanya hiki, ninaacha hiki, ninafuata hiki. Bwana Yesu asifiwe sana. Mara hiyo wewe unafutwa katika kitabu cha mwana wa Ibilisi. Mara hiyo unavunja hizo ngome kwa kutenda haki. Makofi kwa Yesu. Mbili. Waebrania sura ya pili. Waebrania 2. Waebrania sura ya pili mstari wa 14 mpaka 15. Anasema basi kwa kuwa watoto wameshiriki damu na mwili, basi kwa kuwa watoto wameshiriki damu na mwili, yeye naye vivyo hivyo alishiriki yayo hayo, ili kwa njia ya mauti amharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti, yaani Ibilisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ikiwa mtu amefanyika kuwa mwana wa Mungu, anapata nguvu na uwezo, atawezeshwa jinsi ya kuyajua haya na kuzishinda nguvu za Ibilisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Atashinda nguvu ya Ibilisi. Kwa hiyo Ibilisi tunaona kwamba ana nguvu ya kuvuruga mambo yetu, ana nguvu ya kuteka ufahamu, ana nguvu ya kukugeuza mara anapotaka kwenda, ana nguvu ya kujeruhi mwili wako, afya yako. Ibilisi ana nguvu ya kukufanya mpaka maskini. Ibilisi ana nguvu ya kukuondoa kwa mme. Sasa hapa lazima ujiulize, ninaweza kushindaje? Nitafanyaje kushinda huyu Ibilisi? Hakuna namna ya kushinda, ni lazima usikie neno la nani? Yaani mbinu kushinda ni kutafuta kujua haki ya Mungu ni ipi na kuifanya haki ya nani. Kwa hiyo mtu akiwa amesimama kwenye haki, anafanya mapenzi ya Mungu, nguvu za Ibilisi hazitamweza kata ka. Makofi kwa Yesu. Akiyafanya mapenzi ya Mungu ni yapi? Ni ibada kama hii, ni maombi, ni mafungo, ni utakatifu, ni kuacha dhambi. Sasa ile nguvu ya Ibilisi inapata uwezo kwako na kukushinda kwa sababu wewe una baadhi ya vitu vya Ibilisi, una maisha ya dhambi ya Ibilisi, una maisha ya uovu ya Ibilisi. Kwa hiyo Ibilisi pale atapata nguvu kubwa sana, kwa sababu kuna namna anachokiona kwako, ninaweza kuingia, ninaweza kumuoperate, ninaweza kumwendesha. Hizo ngome imekaa kwenye akili zako. Bwana Yesu asifiwe sana. Jinsi ya kuvunja hizo ngome ni namna ya kubadilisha fikira zako. Ninaacha hiki, nafuata hiki. Mstari unaofuata wa 15 anasema awaache huru wale ambao kwamba maisha yao yote kwa hofu ya mauti walikuwa katika hali ya utumwa. Lengo la Kristo Yesu kumwamini au kutuokoa, ili atuweke huru wale ambao wamekuwa katika maisha ya hofu, yaani hayuko salama, hana amani, hana raha, amesongwa, hawezi kujiamini, hana uhakika kwamba mimi namshinda mchawi. Anasema kwa kumwamini yeye na kuacha dhambi, ili tupate pawa na nguvu Ya kumshinda huyu adui anatuweka katika hali ya maisha magumu sana ya matatizo ya namna hii. Kwa hiyo Mkristo yeyote aliyemwamini Mungu, aliyemwamini Kristo, hapaswi kuwa na mashambulizi ya nguvu za giza. Mkristo yeyote aliyemwamini Kristo anatakiwa awe na uwezo na nguvu utokanao na Kristo Yesu ndani yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Lakini mimi nipende kusema kwamba nyumba haijengwi kwa siku moja. Watajenga msingi kwanza na watu wanapoa, wanajenga baadaye mpaka kwenye dirisha, wanatulia, wanasogeza wateka dirisha, wanaingia kwenye linta huko pia anakwenda kuwezeka taratibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasi ndivyo tunavyojengwa kiroho, nasi ndivyo tunavyojua mapenzi ya Mungu taratibu, na sisi vile vile ndivyo tunavyojua mbinu ya Ibilisi na mianya yake na malengo yake na namna gani, jinsi gani tuweze kuzivunja ngome zake. Kwa vifungo vingine wala vimhitaji mchungaji kwa mkono, hapana. Vingine wala vihitaji kushindana kwa kuomba, vingine vinahitaji wewe mwenyewe kufanya maamuzi. Acha hiki, fuata hiki, basi maliza. Shika mkono mwenzako mwambie hii iko kwako sasa. Kitabu cha mwisho cha Luka, Luka sura 24. Luka 24. Luka 24. Luka 24. Mstari wa 44. Luka 24 mstari wa 44. Luka 24 mstari wa 44. Nimepata mstari wa 44 ninasoma. Mstari wa 44, 24 Luka mstari wa 44. Kisha akawaambia, hayo ndiyo maneno yangu niliyowaambia nilipokuwa nikali pamoja nanyi, ya kwamba ni lazima yatimizwe yote niliyoandikiwa katika Torati ya Musa na katika manabii na Zaburi. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati Yesu hajatokea jaja, kuna Torati ya manabii, kuna Agano la Kale, maneno yalishamtabiri Yesu, kuna ujumbe ulikwisha tolewa, naye anasema hivi, kwa sababu imeandikwa, hakuna mlango mwingine, hakuna njia nyingine nilipaswa kupita kukwepa. Haya ndiyo yaliandikwa katika Torati na manabii, yalinipasa niyatimize, yalinipasa niyapitie. Ni maneno ya Mungu yameandikwa, alipasa yatimize, alipasa pia ayatendee kazi, vinginevyo hakuna njia nyingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nawe pia unahitaji nguvu ya Mungu, unahitaji msaada wa Mungu, unahitaji mamlaka ya Mungu, unataka mabadiliko ya kupasa, hakuna njia nyingine. Kama ningeweza nisiombe, kama ningeweza nisingefunga, kama ningeweza nisingeokoka, kama ningeweza nikafanya kile kile. Hakuna njia nyingine. Makofi kwa Yesu. Katika jina la Yesu. Kwa hiyo mtu anaweza kafikiria nipite njia hii shortcut. Usikubali fikira zako kukwama. Usikubali kumpa ibilisi nafasi. Yaani njia ni hiyo moja tu, mwamini Yesu na kumruhusu aingie na kutawala. Haleluya.
na kumpa nafasi aongoze, awe mtawala, awe mshindi. Kuna namna unavyokuwa nataka niishi, kuna jinsi unavyokuwa nataka nienende, kuna jinsi maisha navyotaka, kama ingekuwa iko hivi, kama ingefanya namna hii, lakini kwa sababu imekupasa, hakuna mlango mwingine, hakuna njia nyingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Awe ni mchungaji au ni mzee wa kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mchungaji anataka awe na uwezo kuwashinda wachawi. Mchungaji anataka awe na mamlaka kufanya kitu kikubwa. Mchungaji anataka awe na ishara ya miujiza. Huenda ikawa ni wewe unayefikiria kama mimi. Hakuna namna, inanipasa, imekupasa, inatupasa. Kwa hiyo kuna vigezo na masharti ambavyo mtumishi wa Mungu anatakiwa aishi kwavyo ili aweze kuwa na uwezo na nguvu ya kutamka kitu na kitu kikaa na jambo likawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani aume kitu kiwe. Jina la Yesu liko juu, liko open, liko wazi. Na mchawi anatamka, na mganga anatamka, na mgeni anaweza kutamka, na yeyote, na Muislamu anatamka kwa jina la Yesu. Hiyo sio shida. Kinachofanya kazi sio jina la Yesu tu, hapana. Ni jina la Yesu pamoja na wewe. Kinachofanya kazi sio kushindana, ni kushindana pamoja na wewe, kilicho ndani, maisha unayoishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Makofi kwa Yesu na vigelegele. Makofi kwa Yesu tena na vigelegele. Makofi tena kwa Yesu tena na vigelegele. Katika jina la Yesu. Kwa hiyo kinachofanya kazi ni risasi, lakini pamoja na bunduki. Lakini risasi bila bunduki yake hapafanyiki chochote. Kwa hiyo jina la Yesu bila bunduki au jina la Yesu bila mtu husika hapaumbwi, hapafanyiki chochote. Kwa hiyo ili paumbwe pafanyike chochote, lazima inataka, inakupasa jina la Yesu uliamuru iende, Roho Mtakatifu muamuru aende. Ili aende, kuna mahala anapita, kuna mamlaka inaamuriwa na mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sasa kuna maisha unayotaka yafanyike, kuna hatua unataka uende, inakupasa. Yesu akasema imenipasa, hakuna namna. Maana iliandikwa katika vitabu vya zamani, Agano la Kale, mitume na manabii walishaandika kwamba inatakiwa, itakuwa anayezaliwa Mungu Emanueli pamoja nasi. Huyo Yesu atatakiwa kufa, atatukanwa, ataziakiwa, atapigwa kwa ajili ya ulimwengu, atatolewa sadaka, atachomwa afe kwa mkuki, atamwaga. Inanipasa ili niweze kutawala, ili niweze kushinda ulimwengu, ili niweze kushinda mambo, ili niweze kuwakomboa wengine, inanipasa. Haleluya. Ili niweze kukomboa biashara yangu. Sasa Yesu, kumbuka, yeye haja yake kubwa ilikuwa ni atukomboe sisi, atuokoe. Ila inampasa ili apate nguvu. Kuna maisha atayapitia miaka, miezi, ili aweze kuvalisha uwezo. Sasa ilimpasa apitie maisha kadhaa ambayo imekuwa imepita. Na wewe kuna maisha unayapitia ili uweze kukomboa mume wako, inakupasa uyapitie. Kuna maisha utapitia ili uweze kujikomboa mwenyewe nafsi yako. Kuna maisha utapitia ili uweze kujikimu au kulinda biashara yako. Kuna maisha utapitia ili uweze kusimama kama mkombozi wa watoto wako. Inakupasa, hakuna namna. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya.
Kuna maisha utapitia, inakupasa kuacha hiki kwa ajili ya kutaka kupata kitu kingine. Kama sasa. Kwa sasa ni swala tu la ufahamu wako kuupanga, ukasema kwa sababu inanipasa sipiti mlango mwingine, wala sijicheleweshi, sizubai njiani, najisababisha mabaya mimi mwenyewe, nafanya maamuzi ya kupiga hatua moja kwa moja. Shika mkono mwenzako mwambie ajicheleweshe. Giza za familia, nishinde hii mizimu, inanipasa kufunga na kuomba ili mimi pasta niweke mikono juu yao apate kupona. Inanipasa kukataa hiki na kile, niishi maisha haya ili nikitaja jina la Yesu hapo watu wapate kubadilika na kupona. Inanipasa kupiga hatua kutoka sehemu kwenda sehemu nyingine. Inanipasa kutoa sadaka hii. Inanipasa kujitoa mimi mwenyewe binafsi kwa ajili ya maisha yangu, afya yangu. Haleluya. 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 Makofi tena kwa Yesu na Biblia. Haleluya. Nimekaa nimechoka tangu saa 2, tangu saa 3, saizi ni saa 6. Tunamaliza ibada, nimechelewa. Yaani mimi kwa bora kama ningekuwa kanisa lile, kama ningekuwa naabudia sehemu ya karibu, kama ningekuwa naabudia mahali pale pa kwetu, yaani sasa ningekuwa nishaondoka. Ila kwa sababu inakupasa, Bwana Yesu asifiwe sana. Inakupa, nataka pombe, nataka hiki na kile, nataka sigara, sawa, ila kwa sababu, shika mwenzako mwambie inakupasa, vinginevyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kufanya hivi ina maana ndio kukataa. Anasema msikubali, usikubali kufanywa mateka na mtu mwingine. Mchawi asikuzoee, adui asikuzoee, nguvu za giza asikuzoee. Inanipasa kuwa hivi ili pepo wachafu wasinisogele. Wasinisogele. Nakaa na mchawi, nakaa na adui, lakini haniwezi wala hatoniwe. Inakupasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wanaenda mpaka Kigoma, wanaenda huko sini Burundi, wanaenda mpakani Benako, wanaenda Zanzibar, wanaenda huko kutafuta nguvu za giza, wanaenda kujiponya kwa mganga kienyeji. Na mimi inanipasa nisimame na Mungu kwa viwango sahihi. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani katika hili ni wewe mwenyewe na nani? Ni mimi na Mungu, bila kumwangalia jirani yako, bila kumwaga mtu mwingine, ni wewe mwenyewe. Inanipasa. Kuna kitu nakielewa mpaka hapo? Kuna maisha unayapokea mengine mapya. Mimi sina kitu kingine cha kukupa. Haleluya. Sina jambo jingine la kufanya nini? La kukupa ili kuvunja hiyo ngome. La kuvunja hiyo ngome. Sina jambo jingine. Sina jambo jingine. Vinginevyo nitakuwekea mikono mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, ya tano na ya sita, nitakurudia tena. Kwa hiyo kumbe ngome imejengwa kwenye ufahamu wako. Ukivunja hicho kitu moja kwa moja unasimama na Mungu. Makofi kwa Yesu. Malize ibada yetu na misha kichwa chako chini. Rudia maneno yasema, Bwana Yesu, maneno yako nimeyapokea. Mara ambapo napotea, Bwana nikusanye tena. Gusa fikra yangu, gusa moyo wangu, na kila ngome iliyokaa kwenye fikra, nipe uwezo wa kuivunja. Roho Mtakatifu, nitawale, nipe neema ya kukataa dhambi, nisiwe mtu wa Ibilisi. Tangu leo, kwa jina la Yesu, ninakataa mabaya, ninakubali mema.
Kwa jina la Yesu, enyi pepo, enyi ngome kwenye fikira zangu, tangu leo nakataa kwa kusikia yote kwisha na kuwa kiumbe kipya. Nami natamka kwa jina la Yesu, pokea uwe kiumbe kipya. Makofi kwa Yesu.